Kwingineko, takriban familia 800 eneo la Nyando zimelazimika kuhama nyanda za juu baada ya mafuriko katika eneo la makazi na mashamba yao kutokea. Hali hiyo vile vile imeathiri maeneo mengine katika kaunti za Turkana, Garissa pamoja na Nakuru. Rose Wangui anaangalia hali halisi ya mambo katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Wakazi wa Nyando wamo katika hatari ya kupambana na maradhi yanayotokana na maji machafu baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake na kulazimu zaidi ya familia 800 kuhama makwao. Wakazi wanasema mafuriko yalianza Jumapili huku maji yakisomba makazi na kuharibu mali ya thamani kubwa. Baadhi ya wakazi walifanikiwa kuokoa sehemu ya bidhaa zao na mifugo na kuhamia nyanda za juu. Zaidi ya familia 50 eneo la Naivasha pia zimehama makwao kufuatia mafuriko eneo hilo. Nyumba nyingi zimefurika maji na kutenga wakazi mbali na majirani. Barabara pia hazipitiki huku eneo la Delamere likiathirika zaidi kutokana na vijiji kufurika na mali kusombwa na maji. Na dereva wa lori na taniboi wake walinusurika kifo kwa tundu ya sindano baada ya lori lao kusombwa na maji ya mafuriko wakiwa njiani kuelekea mjini Lodwar, kaunti ya Turkana. Lori hilo lilikuwa limesheheni vyakula tofauti kwenda mjini Lodwar kupitia daraja la Kawalase. Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa mbioni kufika Lodwar kabla ya marufuku ya kutokuwa nje usiku kuanza kutekelezwa. Katika kaunti ya Garissa, Kamishna Meru Mwangi ameamuru wakazi walio maeneo ya juu ambao huathiriwa na mafuriko kuhama mara moja hadi sehemu salama. Viwango vya kimo cha maji ya mto Tana vinazidi kupanda kwa kasi na huenda kingo zikavunjika wakati wowote. Tayari idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari kwa wakazi wa maeneo hayo wakitakiwa kuhama makwao kabla ya mafuriko kuathiri.